Soko ulivyopendeza. Pambe udugu wangu.
Mgundo ulikuwa wako shoga yangu. Chapu chapu nije kwako kutoka hapo, yani nakushangaa kama Mungu vile kakuleta.
Kama mguu wa kwangu shoga yangu labda umeniletea mihela. Maana sasa hivi ukiwa na mgeni kwako unashukuru hata hali ilivyo ngumu.
Kwa hela gani mama wangu? Kwa yani mama wangu bila kuchelewa shoga yangu. Nimepata kibusi mama. Nimepata kichuma kipya mama. Tena unadhani anatoka mbali? Wa huku kwanza kajia.
Una hali ngumu hii mama, lakini mtu akajitokeza.
Huyo mtu haya akatoka wapi? Bahari ya India?
Yaani tusiongee mengi shoga yangu. Unajua nina kimuhemue
Ni tangu jana usiku simu hazikatiki. Unajua hazikatiki? Hapa yenyewe nakwambia sijapokea simu zake kama tatu hivi.
Ah, jamani Noela.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Message kama zote nakwambia mbona unanifanyia hivi?
Dada una bahati. Asubuhi hii mtu anakupigia simu kiasi hicho anakusumbua. Shoga sijui nikaoge bichi, maana sio poa.
Shosti, maji. Kuna maji ya bahari mama. Na kuna swimming mmewekewa kiingilio na ingine bure kabisa.
Shoga nitajaribu, maana sio kwa hii hali. Hasa udugu wangu na hilo pochi manake leo litarudi limenona.
Sasa kitu kilichobaki hicho shoga yangu.
Ah, twende shoga yangu.
Ah, twende kwanza udugu wangu. Shoga ujitahidi.
Maana
Nimetokea huku, mimi sijatokea kwangu. Huku nilipotoka. Na wewe umetokea huku.
Ndio nimetoka nyumbani.
Basi huku nimewakuta watu hawa.
Wawili.
Alafu baadaye nikawaona hawa.
Wawili.
Si una shosti maswaiba. Si wewe mtaani hapa mashosti zako wawili.
Ndio.
Nani na nani yule?
Ndio najua.
Yule mmoja, yule mwingine cheusi.
Na Mrs.
Yule mwingine nakwambia we, yule mwingine sasa leo ukimuona alivyojipala.
Mwanya.
Katoa nguo zote za sandukuni unazozijua. Mpaka mawani ya ulisi ya bibi yake kaitoa.
Usiniambie.
Hapa. Huyu mwingine mwenye mwanya kavaa kawaida.
Ndio.
Safari. Huyu mwingine anasema ana mtoko.
Wapi? Mtoko?
Ehe. Huyu mwingine anasema eti, oh, mimi asubuhi asubuhi nimepigiwa simu na bwana wangu sijui nina mtoko. He, mimi nikabaki nashangaa. Si nikaenda mbele kwenda kuweka pozi.
Makubwa. Hao wawili waliokuta mbele nani na nani? Ndio nataka niwajue hao.
He, naona kweli wawili wanakuja.
Nani na nani sasa hapo?
Hapo sasa. Tumbo unalo?
Tumbo ninalo. Wewe niambie kakaangu.
La kuhifadhia maneno unalo?
Wewe mimi hadi la kuhifadhia mtoto ninalo, wewe niambie.
Basi. Kwanza eti mumeo yupo?
Kaenda kazini mume wangu.
Ndio ule usemi unaokuja. Bibi jinga inama ufikiri.
Mali yako yaliwa.
Wewe
Sijakuelewa sasa sio matusi.
sio matusi.
Hayo matusi.
Ah, wewe si unasema mume wako yupo nyumbani.
Ipo mume ipo kazini.
Sasa mimi kazini. Wawili sasa nataka nikwambie. Hao wawili ni wewe rafiki yako, bwana wako, wanaongozana, wanaenda huko bondeni huko kwenye nini ile? Nini? Za wageni nyumba. Sasa kama unaamini kwamba bwana wako,
Jose. Yesu tuheshimiane.
kama unaamini bwana wako yupo kazini, mpigie simu.
Haya nampigia haiwezekani vipi mume wangu ameniambia naenda kazini mke wangu.
Toa simu mpigie. Na uweke loudspeaker. Unakumbuka ile nyimbo kina utoe simu mpigie. Mpigie. Una hakika?
Jose, mume wangu akipokea simu ananiambia hayuko kwa simu ananiambia wewe.
Na ngoja. Na asipopokea au akipokea akisema
Mume wangu namwamini atapokea tu simu.
sawa, atapokea atakwambia nipo faragha kidogo, subiri ni kikao. Maana sisi tunavyosemaga kikao. Hata tukiwa tunasema kikao.
Mume wangu
Sawa.
Siamini Jose.
We mpigie.
Siamini.
Mpigie.
We, yaani mume wangu kuna simu nyingine kaenda.
Simu hiyo.
Pokea simu.
Unamlazimisha?
Asa yeye.
Kiko wapi? Sikusema?
Jaribu tena baadaye.
Ah, sikusema.
Usiondoke.
Ah, sikusema.
Jose.
Akiko wapi?
Jose. Anti.
Toka lini mie kuitwa anti?
Kawaida. Na taarifa ambazo ninazo kwamba wewe Noela, mlikuwa mnasema mnaongea kwa mtu akawasikia, akamwona Noela yupo na mume wangu kuna sehemu anaelekea somewhere. Na wewe sababu unajua mwanzo mwisho. Yaani huo ni undugu wa aina gani? Yaani undugu wa aina gani? Urafiki wa aina gani wa hivyo?
Hivi unajua Neema unanichekesha. Haya, Noela akaanza kutembea na mumeo lini? Neema nisikilize, Noela akatoka lakini sio kusema katoka na mumeo.
Ametoka, sikiza nikwambie Karen. Unajua nyinyi msifanye mimi sina akili. Nimempigia mamangu simu hapokei. Na taarifa ambazo nimeletea kwamba Noela yuko na mume wangu mida hii, kuna sehemu wameelekea, wameona, kuna mtu kawaona.
Neema nisikilize sawa.
Sijapenda hata kidogo, hata kidogo sijapenda. Kwa sababu wewe, mimi na wewe na Noela ni marafiki. Ni marafiki wakubwa. Haiwezekani wewe Noela atoke na mume wangu afu ushindwe kuniambia. Huo ni usnichi.
Nisikilize bwana wewe, mimi sijui kama Noela anatembea na mume wako. Mimi ninachojua leo Noela ana mtoko, ila hatoki na mumeo. Kwa hiyo huyo alokuja kukwambia anataka kugombanisha. Sawa?
Hanigombanisha mimi na nyie tu tofauti gani?
Kwanza huyo mtu wakati anakuja kukwambia ulimuuliza eti wewe umemwona mume wangu au umemwona Noela, ulimuuliza?
Jamani, huyo mtu sio wa mbali, ni mtu wangu wa karibu, ananijua, anawajua vizuri tu. Ndio maana na ninamwamini asilimia zote.
Basi sawa, nisikilize.
Taarifa zote ni taarifa sahihi.
Sawa, ukitaka kuachana na mumeo, ukitaka kugombana na marafiki zako, sikiliza maneno ya watu. Watu siku zote wanagombanisha vitu vya watu.
Sio haulizwi.
Huyo mbea kaja kukupa umbea kwamba anataka kugombanisha wewe na Noela au anataka kugombanisha wewe na mumeo.
Hapana, hana uhakika. Na mimi nimempigia mamangu simu zaidi ya mara 4 hapokei.
Kwa hiyo hujui kama mume wako ofisini anaweza akabanwa.
Sio kweli. It's over, nitachoka. Yaani haya mambo yenu yatanifika hapa kwa kikoo.
Sasa hivi asubuhi nenda kapike dada, akapike mwandalie mimi, baadaye nitakuja.
Nimechoka. Hapana.
Lakini ukitaka kusema eti it's over sijui.
Lakini huo yaani huo ni urafiki wa kinafiki, haiwezekani kabisa. Yaani hapana.
Jamani shoga yangu sasa hivi wambea wanafiki, usisikilize maneno ya kuambiwa. Utaachana na mumeo kwa ajili ya maneno ya watu. Jamani wambea, mmezidi. Hapana. Mimi ngoja nikapumzike, lakini wambea mmepewa tuzo kwa ajili ya kugombanisha watu tu. Saluti. Mimi baadaye nitakuja udugu wangu. Haiwezekani. Wanakugombanisha na Noela sio kweli.
Neema. Kwa hiyo sasa hivi unanifanya kama taira, si ndio hivyo? Kujua kwamba mimi siwezi nikafuata miiko ya mahusiano yetu, kwamba mimi ninatembea na Noela ambaye ni rafiki yako, si ndio hivyo? Na wewe umeliweka akilini, umeona kwamba hilo ndio jambo ambalo ni sahihi uliloambiwa. Si ndio hivyo eh?
Kwani wakati nakupigia simu ulikuwa wapi? Wakati simu zangu zinaita, ulikuwa unafanya nini?
Neema mke wangu, naomba ulitambue. Muda wote mimi siwezi nikakaa nimeangalia simu wakati niko kazini. Na sio mimi tu, kwa kila mmoja anayekuwa katika ofisi za watu. Wewe huwezi ukawa unafanya kazi alafu unaangalia simu. Hilo natakiwa ulitambue. Muda mwingine ukinipigia ukakuta kwamba niko hewani, ujue kwamba labda niko kwenye mapumziko au nimepata off kidogo, ndio naweza nikapokea simu yangu na tukaweza kuwasiliana. Sasa inavyokuja kwamba wewe umepiga simu haujapokea, mimi nakuja kupigia simu naanza kunijibu shit. How comes? I'm asking you, Neema.
Tusaribiane siku. Usisingizie kazini kwa ajili ya upumziko ambao ulikuwa unafanya kwa na wewe mpumbavu mwenzio Noela.
Mind your tongue.
Nikupigia simu lazima utapokea. Niko busy au kuna kitu nafanya. Nakupigia simu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Haujapokea simu zangu. Sasa hivi unarudi, unanifokea. Unanifokea kitu gani? Kama kutoka na Noela unatoka naye na mashahidi wapo wamekuona. Unatoka tani nini?
Neema, naomba utambue miiko ya ufanyaji kazi na utambue miiko ya mahusiano yetu.
Usisingizie miiko.
Hey, shut up.
Naongea ukweli. Naongea ukweli. Acha ukuingie. Umenisikia eh? Yaani kaa kutuelewa ikuingie. Naongea ukweli. Si ni upige zaidi ya mara 4. Wewe umenipigia moja nimekujibu tu hivyo umeshaanza kufanya. Mimi napiga simu na ninaambiwa haya maneno. Na uthibitisho ninao. Sio kama uthibitisho sina, uthibitisho ninao. Watu wamekuona wewe na huyo mpuuzi mwenzio aliko masula huyo.
Listen me. Nisikilize, naomba unitambue. Kama unahisi kwamba ulichoambiwa kwamba ndio sahihi, please and please go out.
Niende wapi?
Katika premises hizi hapa, sitaki kuona.
Niende wapi?
Nenda thibitisha, ukishapata udhibitisho, niletee udhibitisho kama kweli nimetembea naye au nilikuwa nimetoka naye au sijatoka naye au sijatembea naye. Nahisi umenielewa.
Labda tu nikwambie kiufupi.
Kama ndo mlikaa wewe na huyo mtu wako mkapanga huko kwamba nikifika nyumbani nitamwambia hivi na hivi ili aondoke. Umenoa. My friend, siondoki. Yaani hapa ndo nimefika. Yaani kama Kigoma hapo mwisho wa reli siendi popote.
Neema.
Nimesema siendi sehemu yoyote, niachie.
Out!
Unataka niende wapi? Kama unataka niondoke hapa nirudishe kwetu. Hapa siendi sehemu yoyote. Eti niende.
Hivi.
Yaani niende kwa misingi gani?
Hivi mbona unapandisha sauti? Yaani hauwezi ukaona na aibu, yaani unampandishia mume wako sauti.
Nione na aibu ya nini? Kwani naongea uongo?
Hey, shut up! Toka bana.
Nimesema siendi. Na nakaa hapo siendi sehemu yoyote.
Toka! Nipishe mimi. Wewe. Hivi hauwezi ukatambua miiko ya ufanyaji kazi, si ndio hivyo? Yaani kwamba mimi nikiwa ofisini nikae nimekufikiria wewe, nikae nimeangalia kwamba simu imeitwa ya mke wangu ili niweze kuipokea, si ndio hivyo? Unashindwa kutambua kwamba mimi ninaumia, ninatafuta kwa ajili yako mama.
Kinachokuumiza hapo ni kama sio unafiki.
Ngoja nikuulize, umeweka tofali kwenye hii nyumba?
Sijachangia hata kijiko, lakini kuondoka siondoki. Kama una shida ya kunitoa hapa, nirudishe uliponitoa.
Basi bila kuwa na uhakika wa hili jambo, sitamani kuona katika mazingira haya.
Yaani hapa siondoki. Yaani niondoke kwa misingi ipi? Hivyo anaitaka kwenda wazimu eh? He. Aha, wewe letea ushwashwa tu. Eti niondoke hapa ili amlete ule mbwa wake hapa. Ha, siendi sehemu yoyote. Yaani hapa ndio nimefika, ni hapa siondoke hata kwa dawa. Unijui. Yaani niondoke afu amlete huyo. Eh. Tena bado nilivyokuona. Dada mnafiki wewe, sijawahi kuona. Yaani rafiki mnafiki, rafiki muongo, mchonganishi wewe. Na huyo shoga yako kiswaswadu. Kale ni wewe unajua kila kitu.
Nguko ya.
Yaani ungekuwa hapo moto ulikuwa umewaka hapo, sio moto wa kitoto.
Ile mama umepigwa au? Maana soko ulivyokaa hivyo kinyonge udugu wangu.
Sio kinyonge. Hapa nimeshavuruga la makuvuruga. Kama ningekuwa na kisu ningeshajichoma muda tu, maana mnanichanganya.
Hey! Dada hongera, unajua kupenda udugu wangu. Unataka kujua kisa mahela? Ah, yupo ndani asijakanisikia. Shoga unataka kujichoma kisu kisa yeye.
Yupo ndani ndiye aende wapi? Wewe unajua kila kitu na ndio maana wewe yaani hapo mmoja kunchola, tunaona kama mmoja kunchola.
Wewe mimi si nilikwambia nitakuja? Wewe akili una utakuja kuachika kwa sababu ya maneno ya kuambiwa.
Maneno ya kuambiwa changanya na kosho wangu ya maneno yamekamilika hizo, maneno yamejaa na yana ukweli 100%.
Hey! Una uhakika?
Asilimia zote.
Ah, jamani Neema wewe kiboko. Alafu wewe mbishi wewe. Hey! Eh!
Ila anachokifanya rafiki yako. Anachokifanya rafiki yako. Mwambie ipo siku kitamrudia. Kwa sababu mimi na yeye ni mimi ni mwanamke na yeye ni mwanamke.
Ngoja, mimi nampigia simu aje hapa.
Tena mpigie hapa nimuoneshe.
Ila sitaki matatizo.
We mpigie aje hapa. Mama matatizo ni wewe, nataka nimpigie hapa haje hapa. Ndio itajulikana hapo hapo kama matatizo unayataka au yataki.
Sawa.
Maana tunazoeana. Pigie simu.
Nampigia tu lakini sitaki habari za ushahidi. Hey, dada unitue tu. Ah, wewe umezidi eti unataka kunywa kujiua. Hey, Mahela unapendwa wewe almasi. Halo. Vipi shoga yangu uko? Ha. Niambie shoga yangu huko mambo vipi? Au ndo maana na kimya mpaka sasa hivi miela unajisevia wewe tu. Kwa hiyo mi sipo nyumbani, fanya kitu kimoja, njoo hapa kwa Neema, hapa kuna mambo tunafanya. Kwa uje shoga yangu tuje tusije tena umbea kazi, kuna ubuyu. Ha! Njoo shoga yangu Neema, nataka kuona ulivyodamshi leo, ulivyopendeza dada, umevunja kabati. Haya poa. Nisikilize, anakuja. Kwa hiyo mimi akija hapa, mimi nikiona mnapigana na waacheni.
Hata tupigane.
Wewe niangalie hivyo.
Ila cha moto utakiona hapa.
Sasa yaani wewe usitaki kuja kuparamiana na mwenzio.
Yaani namsubiri huyo anajifanya Yesu anafanya bingwa kuchukua ngome za watu.
Ah. Yaani wewe kiboko.
Ndo namtaka sana huyo Noela aje.
Yaani jamani Neema, una uhakika Neema wewe utafungwa.
Uhakika upo 100%.
Hey. Dada sitaki matatizo. Sawa?
Namtaka Noela aje hapa ili kesi iishe, maana naona mnanivuruga, mnanifanya mimi kabisa bwagentozeni.
Yaani nimechoka sana.
Sogea hapa. Sogea hapa.
Subiri.
Tena wewe muache.
Jamani. Yaani wewe.
Nakwambia ukweli. Tabia ya kutembea na mume, yaani nikija kugundua ni ukweli.
Wewe msinichoshe.
Wewe tena usinyoshe kidole.
Wewe Neema nisikilizeni sawa?
Hey.
Yaani tuchoshane.
Nikusikize
Wewe hapo cha kufanya sasa hivi.
nikusikize nini? Mimi kitu kinaingia akilini hapa.
Kelele. Sasa hivi cha kufanya wewe ni kutuambia aliyokuambia kama Noela anatembea na mume wako.
Kaniambia Jose. Jose ndio aliwaona na Jose ndio alimuona Noela na Mango wakielekea guest house.
Ha! Wewe Jose umjui? Jose leo ndo kama mtu wa kwanza.
Jose nani kwanza?
Jose tulivyokuwa tunaongea muda ule alipita yule mkaka. Hivi wewe leo ndo kumsikiliza Jose?
Mnanichosha tu hapo. Yaani mimi nimetoka huko, unajua hata nyumbani sijaenda we.
Jose ndio amewaona. Jose ndio ameona na amesema kila kitu.
Nimetoka huko hata nyumbani, unajua hapo unipigia simu nipo njiani, nilikuwa nataka nielekee zangu nyumbani nikapumzike nikaoge. Sasa hapo kwanza huyo mume wake karudi saa ngapi na mimi nimerudi saa ngapi?
Huyo Jose ameniambia kila kitu.
Kwa hiyo unamwamini Jose?
Jose ameniambia Jose na wewe Jose, wewe unamjua Jose gani?
Jose nani kwanza? Wewe unajua tusichanganyane.
Jose yule
Mmenichosha, nisikilize.
Usininyoshe kidole hapa nyumbani kwangu.
Nisikilize. Unajua tusichoshane.
Mimi nitajua.
subiri.
Jose mna namba yake.
Kuna Jose vya kila aina. Mimi nitajua.
Jose una namba yake. Sikiliza. Jose una namba yake, una namba yake. Go straight, mpigie aje. Basi imeisha. Mambo ya kuchoshana ni nini?
Yaani ngoja Noela, yaani Neema huyu, yaani anapenda kujidhalilisha, yani kupiga makelele hivi, kugombana gombana ndo anavyopenda huyu. Kwa
Kwa wewe
Wewe
sababu gani?
kaleni unaona kama mimi najidhalilisha.
kwa sababu tu sisi ni mashosti.
Kwa sababu huna uhakika na hicho unachokiongea.
Uhakika ni nao kwa sababu huyo mtu amewaona kwa macho yake mawili amewaona.
Mpigie Jose.
Mimi simu ipo ndani ya shamba nisingie ndani kama mimi mpigie wewe.
Mpigie.
Ngoja. Kwani ni nini kumpigia Jose?
Tatizo ni nini? Tupigishane kelele. Unajua kwa sababu mimi nastiri tu kwa sababu ni mashosti.
Yaani wewe usikasirike udugu wangu, usikasirike, usikasirike.
Kwa sababu tu ni mandugu basi.
Jaziba punguza.
Wewe unipute mimi unizalishe kisa kwako.
Ndio,
Kwako
Kwangu ndio.
tunyanyase. Hapa Jose.
Leo tuongee naye hapa.
Ameshapokea bwana, utanimalizia salio.
Kelele zote za kazi gani?
Halo. Vipi?
Ana akili yako.
Safi, uko wapi? Njoo mara moja hapo nyumbani, kuna kazi nataka unisaidie. Sasa hivi. Nipo peke yangu. Sasa hivi. Poa. Anakuja.
Tumsubirie huyo Jose anajifanya yeye ndo yeye ndo mbea, yeye ndo mbea wa mtaa.
Ndio ijulikane leo hapa.
Ndio utajua kama Yesu ni mbea au wenyewe ndio wambea wanafiki.
Kama ana uthibitisho. Ngoja
Maana ushoga kama hivyo sio ushoga.
Ah, dadake.
Kakaangu mie, una baya mjini.
Ah, mwenyewe huyo. Ah. Mixa kunipa siti. Ah.
Nipe mkono.
Ah.
Wewe acha ujinga.
Ah, dadake. Ah. Vipi umepika pika vimchele?
Niambie. Vimchele vipo, wewe tu unataka kula chakula gani? Kuna mchele, nimepika ugali na nyama ya kuku.
Ila kukaa hivi nao mazoea dada.
Uwezi au?
Ah, miguu.
Niambie kaka.
Ah, na la kusema.
Umetoka wapi kwanza? Matango mdala tujaonana.
Nilikuwa zangu huko kijiweni, unajua tena mambo ya kugonga njaa. Na ndio maana tu ulivyonipigia simu hapa kuna mishe. Kaja mbio mbio. Najua mishe, tukapigana lile swala letu lile kwa mchana najua limetiki. Basi hapa mimi natoka.
Yaani kakaangu hapo kutoka hapo mkono umeshiba kitumbo ndindi. Kitumbo kimejaa.
Kwa kwanza kuna mchele.
Nimepika pilau na ugali na nyama ya kuku ipo.
Eh bwana.
Kwa hiyo wewe tu ushindwe wewe.
Nitafaidi mie leo.
Hey.
Ah.
Kakaangu wewe.
Aya natamani yani
sasa hizi yani wala atucheleweshe. Tukuulize, simama, simama.
Simama.
Simama bwana.
Simama.
Simama usijifanye tukolea macho kama umetuona leo. Akati ushatuchora sana huko. Tusicheleweshane, usitoe macho
Wewe si
Ongea.
mtatutoa.
mgombanishi, wewe unataka kugombanisha marafiki na ndoa za watu. Tunaomba utuambie hapa.
akesi
Using'ate vidole utongozwi.
tulikubaliana uwe na kaba.
Wewe,
Wewe
Baba.
kaba ya nini?
kabani. Ah, unaniparamia.
Ongea hapo.
Ah, inakabani.
Naomba uongee.
Unajua msinichoshe. Yaani ongea mwanzo mpaka mwisho. Ulivyokuja kuvimjaza huyu ndio vitiririki hapo. Ulizwaje?
Wewe.
Tutakurukia vichwa hivyo.
Hiyo hatujui. Neema tulia.
Unataka kumia?
Tulia, tulia udugu wangu.
Unataka kumia?
Ngoja.
Tulia usije ukapigana, tulia.
Unataka kumia? Oya, nitakupasa sasa hivi. Yaani nitakupa vichwa hivyo.
Unataka kuharibu ndoa za watu.
Hey, kimanduka nikasome. Unanielewa vizuri?
Basi basi ndugu wangu.
Hey, hanijui.
Kazi. Tunaomba tuambie A to Z.
Ongee, naomba uongee, naomba uongee baba.
Wewe si mbea Jose.
Ehe, niambie uliniona wapi na mume wake?
Ah.
Tililika vyote. Wewe tena usijifanye maana wao wanakuongelesha na kama wanakuogopa hivi wanakupa vitu.
Yaani basi
Nisikilize. Naomba uongee mwanzo mpaka mwisho. Ulivyokuja kuongea hukuulizwa. Na hapa tena unapoka hivyo hivyo, umeelewa?
na mimi nipe nafasi.
Usiharibie muda.
Noela mwache.
Jamani sikilizeni basi niwaambieni. Mimi hapa mnaponiona nikiona watu hivi wanakaa ni kwa amani yani Naona roho yangu inaniuma.
Kwa hiyo
Yaani huo unaitwa umbea, afu wewe ni mtoto wa kiume, haukupendezi.
Basi nisameheni mwenzie, sikujua, yani nilijua kwamba nikikuletea nawe una kifua, sijajua kama ungewatafuta.
Friji langu haligandishi.
Kifua cha nini? Upo kwanza kwa sisi ndugu.
Upo? Friji langu haligandishi. Ni yako kugombanishe?
Sisi ndugu.
Ni yako kugombanishe?
Kwa hiyo kugombanisha.
Ngojeni kwanza. Kwa wewe Jose ulitaka kuja kuambia kimejiweka.
Tena afadhali.
Tena afadhali.
Ulitaka kuja kuambia ili iweje?
Huyu shika hiyo kama kwanza. Huyu naye tunavalisha
Ili iweje maana wewe unataka kuwagombanisha.
Subiri wewe. Tena wewe.
Jamani.
Jamani nini?
Ushazoea.
Jamani nini?
Ngojeni.
Mvisho wewe mvisho wewe
Wewe. Tunataka kuwa kama sisi. Subiri.
subiri.
Subiri kwanza haya.
Tunataka kugombanisha ndoa za watu eh. Wanataka kugombanisha ndoa na marafiki.
Sikiliza. Wewe tuletee ujinga.
Leo yani leo Jose kwanza
Ni hivi.
Na ya mbea zote mtoto wa kiume.
kuanzia leo. Mbea kazi kufika.
Dawa yake ni kama hii.
Kuanzia leo huyo anaitwa jina nani?
Wewe.
Chau.
Huyu ni chau.
Bichau. Bichau tu. Kokote tunakoenda tuko na wewe.
Kila mtakapoenda tupo na wewe. Iwe kudanga, iwe umbea, kote tupo na wewe.
Subiri, nimfunge vizuri afungike.
Watu wacha ujinga hapa.
Ndiyo Bichau.
Mtoto wa kike. Wewe si mbea.
Muone. Mwanaume umekomaa sura, una hata haya.
Ni mbea wewe. Una aibu.
Umekosa wanawake wewe. Lione alioni aibu hilo zima.
Kwa wewe kila siku upo kwa wanawake wewe. Upo kwa wanawake za watu muone kwanza una hata aibu.
Una kirefu gani? Haya, vaa viatu vyako vua.
Mveshe vyako. Mvishe vyako. Hivi mbebeshe.
Haya, vaa viatu.
Haya twende.
Shika hivi, shika, shika viatu vyako hivi.
Wewe unajikuta ujielewe wewe. Unajikuta ujielewe.
Vaa viatu.
Hivi vya nini?
Aende navyo bwana kichako huyu.
Kuanzia sasa hivi kashakuwa mwanamke.
Hivi wewe mwanamke yote hivyo vimfai.
Viatu hapa. Si kashakuwa mwanamke.
Haya, shika. Huyu mtandao wote nitakujitia unajifuta machozi dada.
Kwa nini wewe?
Upo?
Iwe shughuli,
Upo.
Wewe
Hey.
iwe wewe tena usisikilize
Bichau.
Kuanzia leo.
kuanzia leo iwe shughuli mama. Iwe kudanga, iwe umbea, tupo na wewe kokote.
Sehemu yoyote tupo na wewe.
Bichau.
Tuna dera, una dera, tuna suruali, una suruali.
Tuondoke naye. Tuondoke naye, subiri.
Tunaondoka naye.
Wewe baki shoga yangu.
Ah, shoga yangu usiniseme yote. Huyo mwanaume amenifukuza nisiingie ndani, yaani mpaka nimalizane naye.
Twende tu, twende.
Twende Bichau, twende Bichau, twende.
Tutakukomesha wewe.
Jamani, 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 jamani.
Leo tutakuonyesha wewe.
Siku zote mwanaume mbea ndio dawa yake. Yaani hii imefundishwa kwa wanaume wenzako wote.
Eh.
Mbea wote.
Ngojeni. Mbali na umbea wewe mwanaume, aibu huoni. Unaona wewe mwenzio kwa kwenye ndoa au unaona rasi tuko marafiki tunacheka tunafurahi? Ndio umbea uache.
Kwa hiyo umemaliza taratibu zako, si ndio? Kwa hiyo ulidhania kwamba mimi ninaweza nikafanya mambo machafu kama ulivyokuwa unafikiria, si ndio? Aya, ukweli umeupata hujaupata? Umemwamini Jose kumzidi mume wako? Umemwamini Jose kwa sababu amekwambia kwamba mimi nimetembea na Noela. Sawa, it's okay. Sasa ninahisi kwamba umepata ukweli. Sasa sijajua kwamba ukweli huu utakupeleka wapi. Naomba unisikilize. Sio kila mara mimi nikiwa kazini kwamba nitakaa nimeangalia simu. Naomba uliweke akilini. Sio kila mara nikiwa kazini kwamba nitakaa nimeangalia nini? Simu. Na simu imekuwa chanzo cha watu wengine kufukuzwa katika maeneo yao ya kazi. Kwa sababu gani? Hakuna mtu atakaye, kiongozi yeyote atakayekuona ndani ya ofisi yake kila wakati unachati, kila wakati unampigia mtu simu. Basi tambue hilo, unatakiwa ubadilike.
Samehe mume wangu, nisamehe.
Na unatakiwa uwe mwelewa. Mtu akikuelezea kwamba ni 1 2 3, unatakiwa uelewe. Kwa hiyo mimi ndani ya mtaa nimeonekana kwamba mimi ninatembea na Noela, si ndio hivyo eh? Unaniletea fedha, unaniletea kelele, unaniletea vigoma, unaniletea nini? Si ndio hivyo?
Hapana mume wangu, sio hivyo. Nisamehe mume wangu, ndio maana nimekuomba msamaha, unisamehe, najua nimekukosea.
Unajua kwamba umenikosea. Sasa unashindwa kuniamini mimi, unamwamini Jose. Mbona hujaenda kuishi na Jose? Kama unamwamini kwamba maneno anayotamka kinywani yanakuwa na uzito kuzidi maneno anayotamka mume wako. Haya ndio yanasababisha mifarakano ndani ya familia. Wewe umeambiwa jambo, unalibeba akilini kwamba mume wako amefanya hivi. Na mimi sasa kama mwanaume nikibeba mambo ambayo ninaambiwa kwamba Neema nimemkuta na huyu, amechati na huyu, alikuwa na kwenye bodaboda hii, alikuwa amepandishwa kwenye gari hili. Unahisi kwamba tutaishi vizuri humu ndani?
Kila wakati mnakuwa kwenye mashaka mashaka. Mtaishi kwenye mashaka mpaka lini? Hauwezi ukampa nafasi mwanaume akaenda akatafuta. Au kama mimi mwanaume siwezi nikakupa wewe nafasi kwamba uende ukatafuta. Sasa wewe umeenda kazini na mimi nikaanza kukupigia simu. Utajisiji? Au umetoka hapo umeingia kwenye kazi, mimi ninaanza kushuku kwamba wewe ulikuwa hujaenda kazini, ulikuwa umetembea na wanaume. Utajisiji? Take it in your mind.
Kwa mume wangu ndo umenisamehe kweli? Mume wangu ndo umenisamehe?